Ally Kamwe kama msemaji katika nafasi yake ameweza kuzungumza mengi sana, kwa sababu ameona timu jinsi ambavyo inaporomoka, hii inamuumiza sana, naye kama msemaji anaumia kwa sababu yupo kila siku kuleta hamasa kuhakikisha kwamba mashabiki wanazidi kuipambania na kuifurahia timu yao. Sasa inakuja kwenye wakati mgumu sana wa yeye kuweza kusimama mbele za watu, kuweza kujinasibu na kujinadi na kuweza kuisifu timu yake Young Africans kwa kipigo ambacho kinaendelea kuchakazwa kwenye timu yao. Bana, mimi nikumbushe kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike video hii. Ukishafanya hivyo utakuwa mdau wetu na hutoachwa nyuma na habari kama hizi za michezo pamoja na burudani. Sasa Azizi ni miongoni mwa wachezaji ambao jana hawakufanya vizuri, lakini kuna mashabiki wengine wameweza kutetea na kuona kwamba kwa wachezaji hiyo huwa ni kawaida, kwani wachezaji huwaga wanawika kwa misimu. Utakuta msimu huu nawika wewe, msimu mwingine atawika mchezaji mwingine. Kwa hiyo hilo sio swala jipya wala swala geni kabisa, ni swala la kawaida. Kilichowaumiza zaidi ni kwa kitendo cha kocha Gamondi kuchelewa kufanya substitutions. Substitutions kwake zimekuwa kama ni kitu kigumu, na hii yote imetokana na ushikaji na urafiki ambao kocha ameutengeneza na wachezaji, kitu ambacho kwa namna moja ama kwa mtazamo tofauti tofauti na kuwa sio jambo zuri. Shabiki kama wengine pia wameweza kulizungumza hili na kudai kwamba kocha Gamondi ameonekana sasa hivi kuweka ukaribu sana na baadhi ya wachezaji. Mchezaji ni kama mwanafunzi, unapomwekea ukaribu sana kuna siku atakuwa anakuchukulia poa na hata ukimkemea atachukulia tu poa, hatoweza kuumia ama kuperform na kubadilika kama vile ambavyo ungekuwa unaweka mikazo mikali zaidi. Sasa mashabiki wameomba kocha abadilike, lakini pia Ally Kamwe ameumizwa kwa hili na amedai kwamba Gamondi ajitahidi kukaa sawa katika kukipangilia na anapozungumza na wachezaji wake ili kuhakikisha kwamba timu haiendi kupoteza tena kwenye michuano na michezo mingine inayozidi kuendelea hapa barani Afrika.